In that final, I wanted to do something special.
Kwenye ile fainali nilitaka kufanya jambo la kipekee.
To run a 1:41 without a pacemaker.
Kukimbia chini ya dakika 1 na sekunde 41 bila mchochea kasi.
I went there knowing I'm going to take this race.
Nilienda huko nikijua nitashinda mbio hizo.
I always target the 600 because that is the most crucial part.
Siku zote mita 600 za kwanza ndiyo sehemu muhimu zaidi, na nilijua nikivuka ndani ya dakika na sekunde 14, basi mwisho nitatumia dakika 1 sekunde 41 hivi.
And that one I knew if I crossed with 1:14, then I knew definitely I'm going to run something like close to 1:41. After the 600, I saw the time was fast, 1 minute 14 seconds, something.
Baada ya mita 600 niliona muda ulikuwa wa kasi, dakika 1 na sekunde 14.
Hapo ndipo watu walianza kusimama na kutambua jambo la kipekee linakwenda kutokea.
That's when people began to sit up and take notice that there is something special in the offing.
When I looked at the big screen in front of me, these other athletes are very close.
Na nilipotazama ile skrini kubwa mbele yangu, wanariadha wengine walikuwa wananikaribia, na hiyo ilinitia wasiwasi, labda sikimbii kwa kasi sana.
That got me a little bit worried. Am I not running that fast? That is when now I decided to hold my breath a bit just for the last 100 meters, because the most important thing that day was just to win a gold medal.
Basi nikaamua kufunga pumzi kwa mita 100 zilizobakia, kwa sababu jambo la muhimu zaidi siku hiyo lilikuwa kushinda medali ya dhahabu.
It was also a surprise for me to run that 140.91.
Iliniridhisha na pia nikajishangaza kukimbia dakika 1 sekunde 40.91.
I was stunned.
Nilishangaa, niliketi pale na kujiuliza, hii naona ni kweli?
I just sat there and said, am I seeing right? People who maybe
Hata watu wasiofuata riadha watakumbuka mbio za Rudisha za mita 800 mjini London.
will still remember in London.
Kushinda taji la Olimpiki na kuvunja rekodi ya dunia lilikuwa kilele cha hitimisho la ndoto yangu.
Winning the Olympic and breaking the world record, it was just like icing.
Olimpiki ya London ilikuwa ya kipekee na siwezi kuilinganisha na kitu chochote.
London, it was a very special occasion in my career as an athlete. There is nothing I can compare with it.